Wewe. Lakini tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kusikiliza mawazo ya wananchi. Kamati kuu nao wakaichukua wakamshauri rais, na hii nasema ni vizuri zaidi, kwa sababu wananchi nao wakisema sana, rais lazima asikie kilio cha wananchi. CCM oye! Miradi inayokuja kwenye kata yako, kila miradi hakikisheni ile miradi mmeambiwa ni ya shilingi ngapi, na miradi yote nyinyi viongozi mjue inafanywaje. Miradi ikija kwenye kata zenu wanawaficha, wataalamu wanataka wafanye wenyewe. Hakuna viongozi, lazima mjue kila mradi na mjue ni shilingi ngapi, ili mkisimama kwenye uchaguzi wa CCM mje myaseme kwenye vitongoji na vijiji, kague miradi yote. Muungano wa Tanzania. Rais wetu anachapa kazi, lakini wanaomsemea ni wachache sana. Kwa hiyo muongeze juhudi kumsemea Mheshimiwa Waziri. Naibu, na kila unapokwenda Mungu wa mbinguni atawaongoza. Ila mkoa wangu wa Mara, rais kwa kweli sasa hivi ana asilimia kubwa sana. Ukabila ni mbaya sana. Hakuna kitu kibaya kinachoua chama kama ukabila. Ukabila unaua chama, ukabila inaleta mambo ambayo sio mazuri. Tukishaleta ukabila, tukishaleta makundi, chama haiwezi kuendelea. Chama lazima ife. Usikubali na hayo. Na ukiona mtu yeyote anaongelea kiukanda, mtu yeyote analeta ukabila, umkatae.
Kwa hiyo mimi nawapongezeni sana na mjue kwamba tuna uchaguzi 2024. Hivi ni vitu ambavyo unatakiwa utembee nayo kichwani ukijua una uchaguzi 2024, uchaguzi 2025. Na uanze na mikakati. Sio kwamba wewe ukishachaguliwa uache kwamba sasa mimi ni mwenyekiti, mimi a anzaga mikakati.
Lakini mheshimiwa mwenyekiti, tuvumilie tu kwa sababu tuko na wenye duka lao. Tunapoenda kule bila hawa hata kujua tumeenda isaidii chochote. Au uongo jamani?
Hoye! Samia Suluhu Hassan hoye! Mimi na wewe na yule na mwingine tuhakikishe kwamba tunamsemea mama huyu yale mema yote aliyoyasema, ili kusudi mwisho wa siku aweze kuendelea kuliongoza hili jahazi, kwa sababu yeye atakuwa pale mbele ndo kama kinara, na sisi tumsaidie kupisha yale makasia, ili mwisho wa siku tuweze kufika katika ile safari yetu.
Yes.
Mimi nawashukuruni sana, tuwatakieni kila la heri, kwa sababu tuna muda wetu sio rafiki sana.